Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz na moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ujumbe huu ni ujumbe ambao unamuhusu Diamond Platnumz pamoja na kijana wake NASEEB JUNIOR, mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya picha ambazo aliziposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama ambavyo naitazama picha hiyo hapo, picha ya Diamond Platnumz. Baada ya picha hiyo kuiposti, dada yake kipenzi ambaye ni Esma Platnumz na yeye aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na akaamua kuandika ujumbe huu hapa. Alianza kwa kumtagi kijana wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, huyu sio mwingine ni NASEEB JUNIOR. Baada ya kumtagi mtoto huyu akasema kwamba na kuona kabisa NJ wangu, kisha akaweka emoji ya Simba kwamba Diamond Platnumz anafanana kinoma na NJ, anafanana kinoma na NASEEB JUNIOR, mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Imepelekea aje azungumze ya rohoni kwamba mtoto huyu anafanana kinoma noma na baba yake mzazi. Mtoto huyu amekuwa akifananishwa sana kwamba ni kopi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hapa Tanasha Donna Oketch amekubaliwa kila sehemu, amekubaliwa na wifi mtu, amekubaliwa na mama Dangote, paka majirani wanamkubali kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakupigwa na kitu kizito na Tanasha Donna Oketch. Ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika dada mtu ambaye ni Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Mtoto huyu amekuwa akifananishwa mno na Diamond Platnumz mpaka mashabiki mbalimbali imepelekea kumpigia kelele sana Tanasha Donna Oketch kwamba amzalie mtoto mwingine kopi kama NASEEB JUNIOR. Sasa baada ya kuandika hayo Esma Platnumz, baadhi ya mashabiki hapa na waona wamekuja akaandika maoni yao. Kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, huyu hapa akaja akasema kwamba mimi namuona DYLAN kabisa. Dada Esma akaweka emoji za kulia. Anyway, tuombe uzima, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kula bloko ndo utataka kukaa mbali na maisha ya watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani bloko inakata mpuuzi fala wewe nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini mwisho utakufa tu, endelea kufuatilia maisha ya watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani wewe hutakufa? We boya nini? Kafa rahisi sembuse mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba au wewe ndo utakuja kuniua? Haya kata roho yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama umekuja kulinda dunia hapo sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anyway, hebu tuachane na hayo. Kweli huyu mtoto kafanana na baba yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi ndo umekaza kumsapoti Simba, tushamzoea mama Dangote ndo anamsapoti sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwana wa nje ya ndoa hufanana sana na baba yake ili asilete tashititi. Mtoto wa nje ya ndoa unaambiwa huwa anafanana sana na baba yake ili asilete kashikashi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa, yani ni copy ya NASEEB JUNIOR, hakuibiwa hapa. Tanasha Donna apewe maua yake. Zeni akamwekea emojis ya maua ya kutosha kwa kumzaa pacha wa Diamond Platnumz, kwamba Tanasha Donna inapaswa apewe maua yake kwa kuweza kumzaa pacha wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tuna wadada wasaidizi wa kazi, ni tangazo ili acha tuachane nalo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba super super super, hakika wamefanana kinoma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba NJ copy, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akaweka emoji za makopa kopa tu. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba mna bahati sana kwenye familia yenu kuzaliwa mtu mwenye kipaji kama huyu. Ni neema, muwe mnamuombea sana huyu kaka, atafika mbali zaidi ya hapo. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini alafu kweli amefanana mno, tena ni too much. Huyu hapa akaja akasema Daddy NJ. Watu wengi wanadai ya kwamba huyu ni NJ kweli kweli, Simba wa Masimba Dangote, karibu dukani kwetu tukuhudumie. Do, hili ni tangazo. Lakini mashabiki mbalimbali baada ya Esma kuweza kuandika ujumbe huo, hakika wameweza.
Wameweza kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki.